Oi oi oi, mtazamaji wa Koboy TV Online. Hii ni Koboy TV Online, mara nyingine tena tuko mitaa fulani hivi, mitaa ya kinyama sana. Alafu ni mida kama ya jioni jioni, jogoo ameshalala, ila nimepatana na nyamba fulani mkono wa kulia na kushoto. Ninao wale ambao wanaitwa Boss ya Mboka. Tutakuja kupiga maswali nao ili tujue wenyewe wametokea wapi na brand ambao wanazo zimefikia level gani, kwa sababu unajua mimi mwenyewe nikisema hapa siwezi nikakoa kwa wao, lakini ukiangalia mkono kushoto na kulia unajua tunazidi kupiga mastori. Tunaanza na kijana ambaye mkono wa kushoto. Kijana, mambo vipi?
Fresh mzima.
Shwari kabisa, ila sijui kwa majina anaitwa nani?
MK sasa mashine ya kazi elementary eta eta.
MK Machine Lemetre Eta Eta. We.
MK sasa mashine ya kazi elementary eta eta.
Endelea kufuatilia Koboy TV, majina kama nayo utazidi kuyapata kila leo. Kaka, tunaanza na wewe kwanza. Kwa brandi mzima tukisema kwanza kichwani mpaka kwenye kichwa chako. Kama lala ngapi hivi umemwaga hapo?
Ah, sasa lakini nafikiri imefika hapa kwa njoo hadi.
500.
Yeah.
Kama ni cheap unasema wewe, kama ni gharama kubwa unakoa wewe, mfuatiliaji wa Koboy TV Online. Tunaona mkono wako kulia niko na kaka ambaye yuko na tuseme tumuite mwana mitambo ambaye ana simu nyingi nyingi, ikimaanisha kwamba yeye ni mtu wa hela nyingi nyingi na mambo mengi mengi. Jana mambo vipi?
Ah, poa.
Majina nani?
Ah, Waldo hapa.
Wardu.
No Waldu. Kuna Waldu na Waldo. Waldo.
Wewe ni Waldo. Waldo. Kwa ukikumbuka vijana wa zamani walikuwa wanaitwa, ukijitapa unaitwa Waldo, unasema wea, unasema Waldo wea. Tuko naye mwamba ambaye kwa jina la Waldo. Haya kaka, niambie gharama kwanza, koti, tuanze na koti. Shilingi ngapi?
Ah, watazamaji wataongea wenyewe maana koti zangu sio za Temu. Mimi siongeagi mambo za Temu.
Mtazamaji anasema kwamba koti lake sio la Temu, kwa hiyo wala sio Shein wala sio Amazon. Anapochimba hizo nafikiri kama hujaangalia poyo imetokea Dubai, ukiangalia. Kama sio Dubai, ametokea wapi?
Angalia sasa.
Uko Paris.
Angalia sasa.
Ndo mnyamba. Haya kaka, kiatu nacho sasa, kwa sababu nikiangalia hii ni A original.
Angalia sasa.
Kwa gharama yangu mimi mwenyewe ninachokivaa hapa sijui, ila niambie sijui ni shilingi ngapi.
Angalia. Ah, mimi sina mengi ya kuongea maana wataongea wenyewe. Sina mengi ya kuongea.
Mtazamaji wa Koboy TV Online, haya nakupatia muda wa kurate. Kurate maana yake kutofautisha bei. Ukiangalia kaka kuanzia kichwa hadi miguu pale kwenye chini ya comment, aniambie umeona kama ameua shilingi ngapi. Kaka yangu huku upande wangu wa kushoto yeye amesema kwamba labda 500, lakini nikiangalia alivyoua kama milioni 2 hivi. Kama anadanganya basi utaniambia hapo chini ya comment. Hii ni Koboy TV Online, tunapiga mastori kama na jioni ya leo. Sasa kaka zangu, nataka nimalize na swali moja.
Anataka interview hawa hiki.
Swali moja. Ikitokea unatembea barabarani, umekutana na ule ex wa kipindi kile, anakwambia kwamba kaka, mimi bila wewe silali wala siamki, napenda turudiane.
Dogo kwanza madogo, dogo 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 ni volontaire.
Jambo la mwisho namjibiaje sasa?
Ah, mimi siwezi kurudiana na ex yoyote yule.
Kwa mambo mengine anasema kwamba kaka Waldo harudiagi matapishi.
Tayari tushachana.
Ulikuwa na Koboy TV Online. Kama ni mara kwanza kufuatilia TV yetu, basi fanya kusubscribe, kushare na kucomment ili upate kwa kwanza kupata taarifa kama na hizi au matamu tamu kama na hii. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Profesa nyuma kama niko na Mwamba Paru Mapesa. Ciao.
Ine.